Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tena sasa, tunaingia kwenye mada yetu ya pili. Wale ambao hawajaondoka niliwaambia wakalie kundi, wamekaa pale kama kawaida, na kwa wale ambao walikuwa wanaingia wanawasha televisheni sasa hivi, tuko kwenye mada ya pili. Mada yetu ya pili inasema hivi: je, kuna umuhimu wa kuchagua rafiki?
Kwanza wewe niambie, marafiki zako wote unaona kwamba wana manufaa kwako?
Ndio sana.
Una uhakika?
Tunashirikiana sana, tunapika ugali pamoja kule kwenye kazi yetu ya ulinzi, na tunakusanya hela yetu tunanunua ng'ombe.
Sijakwambia watu unaofanya nao kazi, nakwambia marafiki.
Ndio.
Unaona kwamba wote wana manufaa katika maisha yako?
Ndio wananisaidia. Mimi kama rafiki anisaidii hata kwa mawazo uzuri sitaki.
Kwa hiyo hauna rafiki mbaya?
Asina, hamna.
Hapo ndipo ulipodanganyika.
Kuna utafiti pia umefanywa na chuo cha Marekani kinaitwa Princeton. Kile chuo kimefanya utafiti na kugundua kwamba watu walio wengi wetu huwa tunapenda kuthamini sana ushauri wa marafiki. Wakati mwingine rafiki anakuweza akakushauri katika kununua kitu, ukanunua kitu kwa sababu ya ushauri wa rafiki, na haishii hapo, bado ushauri huo huo ikakutikana kwamba ushauri wa rafiki unaweza ukaingilia mpaka kwenye maisha yako. Sasa sijui kwa nyinyi mnachukuliaje swala hili dada?
Kiukweli mimi hapa na marafiki siwezi kusema au
Najua.
Wazuri wazuri wote.
yaani by the way sijui kama ni wazuri au ni wabaya, lakini hapa najua ni wazuri. Miongoni mwao labda kuna ambao ni wazuri au wabaya, la. Lakini kiukweli mimi hapa na marafiki na na uwezo, yani katika hii mada nimeipenda. Kuna umuhimu wa kuchagua marafiki. Nazungumzia hivi nikiwa namaanisha nini? Unaweza ukachagua rafiki ambaye anakushauri twende katika njia hii au katika njia hii. Unaweza kuchagua labda nani rafiki mzuri ambaye anayekwambia twende katika njia hii au usiende katika njia hii.
Katika kuchagua rafiki, unachagua rafiki ambaye unaendana naye tabia ama yeye anakuwa na tabia tofauti?
Nadhani kwamba kuna umuhimu sana wa kuchagua rafiki ambaye unaendana naye. Na mimi mwenyewe siku zote sera yangu huwaga ni hii. Ili uwe rafiki yangu, lazima uwe unaendana na mimi pia.
Mi nasema hivi, marafiki ni lazima tuwe nao, wema na wabaya, kwa sababu ukiwa na marafiki tofauti tofauti, kuna ambaye utakuwa una labda una shida, umeona, naomba unisaidie hivi, labda mimi nina mimba nifanyeje, umeona. Sasa wale marafiki zako ili ujue ni wazuri au ni wabaya, lazima unawaambia jamani, nina shida hii na shida hii, unasikiliza mawazo yao.
Kama rafiki yako hana mimba na wewe una mimba, mtaendana
Sasa.
Nani ambaye kati yenu hapa alipewa ushauri mbaya na rafiki ambaye alimuona huyu ni rafiki yangu sana na akampa ushauri mbaya ama akamtendea vibaya? Nani kati yenu?
Mimi nilikuwa na rafiki. Huyo rafiki nilikuwa naye miezi mitatu. Miezi mitatu akawa ananiambia mimi bana, utanichumbia, utanioa.
Eh?
Na mimi
Rafiki wa kike unaongelea?
sio wa kiume.
wewe no
Ndio maana rafiki.
Ehe.
Sasa katika ile rafiki nikampima. Unajua ukitaka kumpima mtu lazima, ndio maana wanakwambia unga mdogo unakufikisha mtoni. Bila kukufikisha mtoni huwezi ukasonga ule ugali.
Ukampima.
Nikampima. Unajua ukiwa mwanaume ni lazima uwe umpime kidogo. Nikampima, nikamuuliza, sasa wewe unaniambia mimi wewe ni rafiki yangu. Katika rafiki, je, uko tayari? Kaniambia niko tayari.
Tayari kufanya nini?
kwamba urafiki uneama sasa, unaenda kwenye ndoa sasa.
Kwenye uchumba.
Ehe. Sasa katika ile nikamtuma kijana. Nikamwambia bana, mimi nakutuma. Yule binti mfate. Yule kijana akanitekeleza, akamfuata. Alivyomfuata akamkubalia naye. Nikamwambia basi kama umemkubalia
CD imekula deki.
nikaona nikung'ata na kupuliza. Anang'ata huku, huku anapuliza. Nikaona huku anachuna, huku anachukua kidogo. Nikamuita, nikamwambia yule kaka amekuja, umemwambiaje? Akaniambia mimi ndugu yangu tu yule. Nikamwambia ndugu yako eh. Nikamwambia hamna shida, kama ni ndugu yako hamna tatizo lolote.
Unaweza mkawa marafiki lakini wa jinsia mbalimbali, labda mwanamke na mwanaume.
Hiyo inawezekana. Tena inawezekana sana tu. Lakini tatizo ni kwamba linakuja kwa jamii inayotuzunguka. Hasa kwa wenzetu kule nje unaona kwamba ni vitu vya kawaida sana na vimezoeleka yani kwamba msichana na mvulana wakawa marafiki tena wa kawaida tu. Lakini sisi huku kwa maadili yetu sisi vile tulivyolelewa kwamba unakuja kukuta kwamba inakuwa ni ngumu, hasa japo watu wengi tunahitaji kuwa na marafiki wa jinsia tofauti, kuchanganya ni zile kuwachanganya marafiki, lakini maadili yetu sasa ndio yanafanya ama na jamii zile inayotuzunguka inatufanya iwe ngumu sana. Inawezekana Kweli, na sidhani kama kuna kitu kibaya kwamba kitatokea kama mimi hapa nitakuwa na urafiki na dada hapa. Naona kwamba inawezekana hata ni kitu kizuri sana, kwa sababu najua kwamba siku zote tunakuwa tunabadilishana, yani mtazamo wake kama msichana na mimi mtazamo wangu kama mvulana, unaweza kukuta kwamba tunabadilishana, tunaweza tukatengeneza kitu kizuri sana hapa.
Cheka unenepe, wanasema hivyo, lazima ucheke unenepe. Sasa ile makati yetu kila siku tuna ile kipengele ya kucheka, naona watu wameanza kubatasamu pale. Twende kwenye Comedy Corner tukabatasamu kwa pamoja.
Marafiki, marafiki.
Ah, hakuna wewe niambie. Mambo vipi?
Safi.
Niambie.
Wa mwanangu, sikiliza nikwambie kitu, usiongee mengi yani. Sitaki marafiki. Sitaki urafiki na wewe, una ndevu nyingi, mimi sina ndevu, hatuendani. Wewe unanawa sana kwenye udevu, unamwagilizia udevu, mimi ndevu kibao inaota. Fanya uende.
Kimbele mbele yani, niambie mwanangu.
Mwanangu, mbona unalazimisha tano?
Inakuwa. Ah, jembe langu mbona kwa hivyo mwanangu, vipi umevurugwa?
Sitaki marafiki. Kwani wakati unakuja hivi ukakutana na yule jamaa mwenye ndevu nyingi?
Mambo gani hao mwanangu unaanza kuleta sasa?
Wakati unakuja kukutana na mwenye ndevu nyingi hajakwambia kama mimi leo niko off mood, sitaki marafiki.
Hutaki marafiki vipi sasa? Fresh mwanangu.
Nimeshakwambia sitaki urafiki na wewe. Kwanza we mdogo, hatuendani, we mweupe, utanifunika njiani.
Barida mwanangu nini? Fresh basi kama vipi yani?
Kwani lazima mimi niwe rafiki yako? Si utafute unaoendana nao?
Poa mwanangu, nishakusoma yani.
Si utafute unaoendana nao?
Kikulu zinunganile ngonda mbombe kisi sisi sose singo nunu mkikulu jo nunu. Mwanangu sasa ndio kitu kipi hicho mwanangu, nataka sasa ndio tukae tuchonge twende studio nikarekodi, au unasemaje mwanangu? Kwa sababu wewe ndio mchizi wangu. Mwanangu changamka bwana, vipi na wewe?
Wewe mwanangu nini mwanangu, kwani lazima mimi niwe rafiki yako?
Sasa best yako nikuja mimi tupige story mami tatu afu wewe unanunia mwanangu, nimekukosea nini?
Mimi sitaki marafiki, mimi sitaki marafiki.
Ah bwana, acha utani wewe. Hutaki marafiki hivi wakati mimi rafiki yako kutoka muda mrefu.
Ukisikia mdomo kuongezeka ikaonekana kubwa kama bata sababu ya kucheka, ndio hapo sasa. Leo tunaweza cheka sasa, tugeuke sasa tuendelee na mada yetu.
Unaweza kuwa na rafiki labda ana tabia hizi na hizi, yani tabia ambazo ni ziko kinyume, ambazo sio nzuri. Unaona? Sasa cha msingi kikubwa ni kwamba mimi nimefahamu kwamba najua kwamba na rafiki yangu, najua ni kama Masai, najua Masai ni rafiki yangu, lakini Masai najua ni mlevi sana, unaona? Au najua labda wewe ni mwizi sana, unaona? Na mimi kama najua ni mwizi, kikubwa nitakachofanya kama rafiki yangu nitakushauri. Unaona? Kwa sababu ushauri ndicho kitu cha msingi. Nitakushauri zaidi kama mara tatu, mara mbili, mara ngapi. Ina maana mimi nimekushauri, nitakuangalia, je, na wewe IQ yako ikoje? Uwezo wako wa kufikiria ukoje? Unajua, okay bwana kaka, umenishauri kweli ni hivi na hivi, nimechange. Lakini mwisho wa siku mimi nimekushauri, lakini naona bado tabia yako ni ile ile inayoendelea kwamba ni ajabu ajabu. Sidhani kama unaweza kuwa rafiki. Ndio kama kaka alivyoongea hapo.
Sasa tuzingatie nini ili tuweze kuishi na marafiki vizuri? Dada,
Kwa upande wangu mimi, cha kuzingatia zaidi ni ushauri wa yule rafiki yako. Kuwa na rafiki ni muhimu kwa sababu unaweza ukapata matatizo madogo madogo ukawa mbali na wazazi, lakini atakayekuwa upande wako ni rafiki yako.
Ongeza sauti.
Unasikiliza ushauri wake. Anaweza kakushauri leo, bwana jamaa wangu nisindikize leo, nataka kuna dili mahali kafanya dili lenyewe la wizi. Ukienda pamoja, hiyo sio urafiki, yaani ni urafiki wa kiwizi, ila sio ushauri mzuri.
Ni sio kila kitu unachoambiwa na rafiki yako ukifanye au ukitekeleza kwa kuwa ni rafiki yako, kwamba kila ushauri anaokupa ufanye. Hapana. Inabidi kila wewe inabidi uchukue sasa kwenye akili yako uvipime pande mbili kama kuna manufaa au hakuna manufaa. Lakini ukisema kila kitu rafiki yako anachokwambia ufanye, mwisho wa siku ndo unaingia kwenye majanga kama haya.
tumesikia mshauri nani maneno ya hapa wa ndugu zetu wa Arusha wamenizungumza kuhusu mada yetu ambayo inasema kwamba kuna umuhimu wa kuchagua rafiki. Nikagundua kumbe rafiki wengi wanataka mtu muendane tabia. Na ndio maana hata wale watu wenzetu ambao wanakula ile pombe ya kienyeji mbinyo, anapita pahala anatazama hivi, akiona mwenzake ana sura inafanana naye anakaa hivi, anasema huyu ni rafiki yangu, wanaitana na anaenda na wanaenda kupata hivi
Na sasa hivi basi ni wakati wa Shabani, tuendeni kwenye Buzz Pops tukaangalie huko mitaani leo kuna kitu gani wanachokiongelea.
kwa panda kilima.
Tuendeni kwenye Buzz Pops.
Habari za jioni wa Tanzania, karibuni kwenye Minibuzz Bus Pop. Leo hii Minibuzz tupo hapa Arusha na mada yetu ijayo, hivi ni kweli kwamba pesa za madini za mashetani? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Tanzania.
Mimi nafikiri hela ya madini sio kwamba ni ya mashetani, ni kwamba watu wanaopata hela ya madini wanapata ghafla bila kupangilia.
Tanzania wanachimba madini kwa vifaa duni, kwa hiyo upatikanaji ni shida, lakini kama laiti wachimbaji wangekuwa na vifaa vya kisasa, Uchimbaji ni mzuri na wala fedha zinazotokana na madini si za mashetani.
Hapana, hii sio pesa ya mashetani, ila ni kwamba watu shetani wanaweka wenyewe, sababu unakuta mtu anachimba ama anasema nikipiga juu atanikoma mtaa. Kwa hiyo inakuwa hapo kwamba shetani tayari ushaleta mwenyewe hapo.
Kwanza kabisa mimi nakanusha kwamba hela ya madini si ya mashetani. Imani ya kwako wewe ama yule kule, kwa jinsi anavyopokea ndivyo jinsi atakavyoamini.
Na hiyo ndio ilikuwa Buzz Pop kwa siku ya leo. Masai, kitu gani kinaendelea sasa hivi?
Sisi tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na YouTube. Na kwa wale ambao mnapenda sana kutufollow sisi kwenye Twitter, unaandika @MinibuzzTanzania, unatufollow na sisi tunakufollow, yani tunafollowana kama mabata na watoto wake. Kwenye Facebook pale unaandika pale Minibuzz Tanzania, unatoa komenti yako, unaandika mada yako, tunachangia kwa pamoja ngaraibwa. Kwa wale ambao mtakuwa mlichelewa kufika nyumbani na kutazama Star TV kipindi yetu hiyo, unaingia YouTube unabonyeza pale unaandika Minibuzz Tanzania, unatazama kipindi yetu wote bila matatizo yoyote. Kwa leo kwa pamoja tunamaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.